Bwana wa mabwana,
Kama wewe.
Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, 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 hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Bwana wa mabwana,
Kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Ongea tu na Mungu, anakusikiza. Anayo mipango mizuri na wewe. Na kuna uwezekano alikuzungumzia na ndoto siku nyingi sana, ukasahau. Hujawahi kumbuka. God is very faithful. Even to remind you,
Tunasema katika
because he's faithful. Faithful to us and
Elisha akasema,
Elisha akasema,
lisikieni neno la Bwana.
Sikia neno la Bwana.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
kesho panapo saa hii,
kesho panapo masaa kama haya,
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli,
langoni pa Samaria.
Langoni pa Samaria. Mwambie jirani, hatua ya imani. Mwambie hatua ya imani.
Hatua ya imani.
Hatua ya imani, mwambie.
Hatua ya imani.
Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu ashakuandalia zako tayari. Bwana asifiwe sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu ashakutengea ni zako, lakini hautazipata pasipo wewe kuanza safari kuzielekea. Bwana asifiwe sana. Pasipo wewe kuianza ile safari ya kuzielekea, itakuwa challenge kuzipata. Biblia inatuambia kuhusu mambo yaliyotendeka katika mji wa Samaria. Maandiko inasema Samaria ikaingiwa na njaa ya kishindo, njaa ya ajabu. Na ukiona kitu imeandikwa kwa Biblia inaitwa njaa, ni njaa. Nataka kuuliza swali, wale ambao tuko hapa, tukiwa ushago, tukiwa hii Nairobi, wangapi waliwahi vamiwa na njaa? Inua mkono juu, sababu naweza zungumza kitu hujui. Uliweza lala njaa siku moja? Inua mkono juu kama uliwahi. Ndugu yangu. Kama uliwahi lala njaa siku moja, hebu inua mkono juu, sababu wewe unaweza kuwa huwezi elewa. Hata wewe huwezi lala njaa pia. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna pepo mbaya sana dunia hii ni njaa. Wacha ile pepo ya kawaida ile hujaona, ile pepo ambayo ni dhahiri kabisa mbaya sana dunia hii ni njaa. Sababu njaa ndio inafanya watu wanafanya dhambi. Mtu anaona hakuna kitu ya kula, sasa aingie dhambi akule. Pepo mbaya sana njaa. Njaa inasababisha watu wanaiba mpaka apate kitu ya kula. Njaa, pepo mbaya sana, njaa. Sasa maandiko inasema katika Samaria kulitokea njaa ambayo si ya kawaida, na ikatandaza nchi yote vizuri, ikatandaza mpaka kiwango ya kwamba watu wakaanza kula punda mpaka punda zikaisha. By the way, wangapi wanapenda nyama ya punda? Inua mkono juu. Okay, sawa, wacha niulize vizuri basi. Wangapi washawahi kula punda? Inua mkono juu. Ndio huyo tena. Bwana asifiwe sana. Now, according to statistics, Nataka nikwambie kitu hujui. According to statistics, mtu yoyote ambaye amekaa Nairobi, amekaa hii Mlolongo, amekaa hii Athi River, na sana sana ameshaishi pande ile ya Kayole, Soweto, punda umekula vizuri sana mpaka umeshiba, uko tu sawa. Na wacha Bwana asifiwe sana.
Inakuanga hivyo, kwani inaweza kuwa ng'ombe.
Haiwezi kuwa ng'ombe.
Hawezi kukununulia ng'ombe mzuri kukuwekea hapo.
Sasa ni hizi vitu zingine tu.
Hata chura.
Kwa hivyo hii vitu ni Mungu tu analinda sisi. Lakini tumekula zote. Sasa wacha hiyo. Samaria walikula punda mpaka hata nyama ya punda yenyewe haungepata. Ilikuwa inapatikana vichwa peke yake, sababu nyama inaendea watu special. Vichwa na ngozi na miguu ndio ile sasa raia wa kawaida wanapambana naye. Wakaenda wakakula mpaka hizo punda zimeisha na vichwa ya punda imeisha. Sasa ikabidi wanaume wa baba sasa na wamama wanachukua karai, wanaenda kuketi chini ya miti, wanangojea kinyesi ya njiwa. Wanaomba Mungu kabisa njiwa ajisaidie kwa hiyo karai, waende wapige ugali wakule. Sasa mimi nauliza swali jameni, wewe uko pale na karai unaomba Mungu njiwa aende haja upepe, na wewe uko na mke na watoto wawili, hiyo njiwa wataenda haja wangapi ndio ufikishe unga korokoro moja kula? Yaani ilikuwa terrible. Walikuwa wanakaa hapo na karai wanangojea njiwa, mafi ya njiwa. Ndio hiyo ilikuwa unga sasa ya wakati. Wewe umeshaona njaa kweli, umeshakula mafi ya njiwa wewe. Niliona huko kwetu mmoja akakata sweet bananas, anakatakata anapika ziive, zikakataa kuiva akakula zikiwa mbichi. Sababu hakuna njia. Sweet bananas, sweet bananas ukipika zinaiva. Alipiga kabisa, akapika mpaka makaa yote imeisha na kuni. Sasa akaamua kukula hivi hivi. Njaa. Njaa ni pepo mbaya. Na ndio maana ninaomba hii kanisa, tafadhali toeni tithe kamili, tufukuze hii pepo njaa. Toeni tithe vizuri, fukuza hii pepo ya njaa. Ni adui mbaya kwa Wakristo. Njaa itafanya hata kanisa hutakuja, sababu ulilala njaa jana asubuhi, hakuna chai. Hata pastor akikuja kuhubiri, haleluya, utabarikiwa. Unasema huyu pastor angejua vile nimelala njaa, hata angeongea hiyo vitu. Unaona? Watu wakishangilia hata wakidance, wewe huwezi dance. Utatoa wapi hiyo courage ya kudance? Na umelala. Na hata ukitoka hapo unafikiria nikifika kwa nyumba sijui nitakula nini. Sasa si unaona hiyo maneno? Pepo mbaya sana njaa. Sasa wacha hiyo. Wacha hiyo basi. Wacha punda, wacha mafi ya njiwa. Ukisoma hiyo story vizuri, enda soma hiyo. Nakupa homework. Soma hiyo story yote. Utagundua walifika kiwango mpaka wakaanza kula watoto wao. My sister Ruth, hiyo inawezekana. Sasa wamama wawili wameagree. Leo tukule hii mtoto yako na kesho tunakula ya kwangu. Sasa wameingia mapatano na kweli wakakula hiyo moja. Sasa siku ya pili huyu mwingine akakimbia na wake akaficha. Sasa huyu aliyekula wake ameenda kwa chief kushtaki huyu. Tulikula wangu, tulikuwa tukule wake, leo ameficha. Sasa wewe ndiye chief wa area, utaamua hiyo kesi namna gani? Wewe ndiye hakimu kwa ile wakati, utaamuaje? Utamwambia huyu nenda leta mtoto mkule, na walikula huyu ako na deni ya kulipa. What do you do? Sasa unaweza ona kiwango ya shida watu Samaria walikuwa nayo. It was terrible. Kiwango mpaka watu wanakula watoto. Ilitokea wapi? Hiyo haikukuwa kitu ya kucheza, ilikuwa is a very serious situation, dangerous one. Sasa nabii mmoja ambaye anaitwa Eliya akasema nini? Soma 2 Kings number 1 verse 8. Verse 1. 2 Kings number 7 verse 1.
Wafalme wa Pili 7:1.
Wafalme wa Pili 7:1. Soma.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Elisha akasema, sikia neno la Bwana, watu wa Mungu.
Bwana asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi,
kesho panapo saa hii,
kesho saa hizi
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
unga inauzwa shilingi 2,
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria.
Yaani unajua njaa ikiwa, unajua kuna vitu zinaendanga opposite. Mimi nilikuanga natarajia wakati nchi iko na njaa sana, vyakula inafaa ishuke sababu pesa hakuna. Si kweli? Na tena kumbe ndio vinapanda. Pesa hakuna na vyakula imepanda. Sasa ile wakati sijui unga ya paketi 2, ile bei ya juu kabisa iliwahi fika hapa Kenya ilikuwa ngapi? 200. 250. Sasa imefika 250 unga. Na nabii anakuja anasema kesho hiyo unga ambayo tunanunua 250, kesho tunanunua hiyo unga at 5 shillings. Unaweza amini hiyo? Unaweza amini hiyo? Yaani unga saa hizi iko juu tena ni hapa. Ni njaa haipatikani, wanauza 250. Na nabii anakuja anasema, anasimama kama Benjamin anasema, msijali watu wa Mungu, kesho unga itakuwa hapa kwa mlango ya Samaria, mtanunua na shilingi 5. Kujeni na shilingi 5 mpate unga kesho. Unaweza amini hiyo? Unaweza amini hiyo? Unaweza amini hiyo? Sasa soma mstari wa pili, nasema nini?
Basi yule akida
Akida mmoja aliyekuwa pale langoni,
ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake,
ambaye mfalme alitegemea mkono wake,
akamjibu yule mtu wa Mungu,
akamjibu yule mtu wa Mungu akasema,
akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
tazama, hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni aachilie baraka.
je, jambo hili lingewezekana?
Imagine hata ungesema 150 ama 100 ingesikika. Shilingi 5. Hata kama madirisha ya mbingu imefunguka, hii jambo ingewezekana namna gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
The situation was very terrible. And no one could believe that there could be a change and such a thing could happen. Let me tell you something, brothers and sisters. We serve the Lord who changes things from the impossible things to possible things. Today, as I speak to you, I might not understand the situations you are passing on, but you understand your situation better. But I want to promise you that God is faithful to change that situation. God has so many ways of working out things to make sure they are working. Now, let me tell you something here. This is what we call the power of the prophecy. The power of the prophecy. So the man of God stood and prophesied, regardless the situation. Amen. He stood up and made a prophecy, regardless the situation. Are we together? Brothers and sisters, sometimes we need to learn how to prophesy on things. Do not allow your situation to finish you. Don't allow. Stand in the gap and prophesy. Because there is power in all prophecies. The power of the prophecy. So the man said, tomorrow, kesho, unga ni 5 bob. It was a prophecy. Kijana huyu akaja akakejeli akasema, we nabii umechanganyikiwa. Nilikuwa nafikiria wewe nabii ya Mungu. Kumbe unakuja tu kuambia watu uongo. Unakuja tu kuambia watu mbele tu unasema ati unga shilingi 5. Hii hata Mungu afungue madirisha yatatokea namna gani? Now let me tell you something, brothers and sisters. Sometimes when you don't believe in the power of prophecies, leave it to those who believe. I repeat. Sometimes in our lives, when we don't believe the power of prophecies, ikiwa hatuamini nguvu iliyomo katika maneno ya kiunabii, basi tuache hayo maneno kwa wale wanaoamini. Lakini tusiyakejeli, manake katika kuyakejeli yaweza sababisha laana. Sasa soma ile mstari ya 3.
Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma
Walikuweko watu wanne wenye ukoma
penye lango la mji.
Penye lango la mji.
Wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Wakasemezana, Mbona tunakaa hapa mpaka tufe?
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, Tutakufa huko.
Nasi tukikaa hapa, tutakufa vile.
Tukikaa hapa Bado tutakufa.
Haya, twende tukaliendee jeshi la
Sasa tuliendee jeshi la Washami,
Wakituhifadhi hai
wakituhifadhi hai tuishi, Wakituua tukufe tu.
wakituua tutakufa.
Simamia hapo. The power of prophecy. So the prophet had made a declaration already. Ametangaza. Na sasa wacha nikuonyeshe vile Mungu hufanya kazi. Biblia inasema ulituma neno likatuponye na kutuondoa katika maangamizo yetu yote. Before God acts, number one, he sends forth the word. Kwa hivyo kabla hajatenda katika Samaria, alituma neno kwa kinywa cha nabii. Kesho unga ni shilingi 2, shilingi 5. So kuna wale ambao walikejeli, akiwamo huyu akida. Na kwa sababu hiyo neno lilitoka katika kinywa cha Mungu, sasa Mungu alikuwa anatafuta vile ambavyo atalitenda. Let me tell you something. At any time Mungu ametoa unabii ama mtumishi wa Mungu ameprophesy, sasa ile kitu hutendeka, Mungu huanza kutafuta njia ambayo ataenda kuthibitisha ile unabii. So kwa hiyo wakati unabii kuthibitika, Mungu alienda kutumia watu wagonjwa, watu ambao hawawezi, watu ambao ni disadvantaged. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kulikuwa na watu wanne ambao walikuwa wamewekwa pale kwenye lango wakiwa wanaugua ukoma. Na ukoma zamani ilikuwa ni ugonjwa mbaya ya aibu. Ilikuwa ugonjwa kama ukimwi, ilikuwa ugonjwa kama hii ambayo ilikuwa juzi ikaua watu wengi sana, ilikuwa inaitwa namna hiyo, COVID. Sasa hiyo ulikuwa unatengwa, unawekwa huko mbali na watu. So hawa wagonjwa walikuwa kwenye lango. Na njaa haikuwa sasa, hata wao walikuwa na njaa. But now listen to this, because now this is where my message is. The Bible says that these people spoke to one another. Wakasemezana, wakajiuliza maswali, jamani, tukae tu hapa mpaka tufe? The problem with some of us, tunakalia hiyo shida mpaka ituue bila kutafuta solutions. This is where the problem is. Ninakuomba mtu wa Mungu, usikalie hiyo shida mpaka ikumalize. Tukikaa hapa tutakufa. So the best thing, let us not sit here and die like foolish people. Let us keep trying. Let us go and try. Wakituhifadhi sawa, wakituua maana hata hiyo kifo yenyewe ingetupata tu hapo. So wacha twende tujaribu. Hiyo tu ndio point Mungu alikuwa anangoja. Shida yako, unataka kazi ikupate kwa bedroom. Umelala kwa bedroom, umejifunika blanketi. Mungu naomba unipe kazi kwa blanketi. Haitakuja. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio shida. Wewe unataka kuoleka, unataka mume, unataka mke, na uko kwa blanketi. Mungu niletee wa kwangu hapa kwa blanketi. Bwana asifiwe sana. Mungu niletee ya kwangu wapi? Hapa kwa blanketi. Bwana asifiwe sana. Inabidi umevaa vizuri, umejiweka sawa sawa, unaenda mikutano kama hizi tunatangaza, unaenda Kings. Who knows kama Mungu atachomoa kijamaa kimoja pale kizito. Sema mimi hapa, haki ya Mungu na huyu wa Mlolongo na kufa naye. Hey! Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa wewe unalala usingizi. Watu wanabarikiwa, watu wanapata baraka na huko kwa usingizi unalala. Mwambie jirani endelea kulala. Utaamuka tu, usingizi utaisha, mwambie. Kama usemi wewe ndio unalala. Bwana asifiwe sana. So Mungu alikuwa anangoja hatua ya wale watu watatumia. So hawa wagonjwa wakasema tutasimama. Sisi tutaenda. Ili Mungu akubariki, you need to begin a journey. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu akubariki, unafaa uanze kuandaa position. Bwana asifiwe sana. Unaandaa. Anza kupanga vitu. Wewe ni kijana unataka kuoa. Tengeneza nyumba yako, nunua kitanda, mattress, sufuria na kivijiko.
Unataka kuona hakuna jiko kwa nyumba, hakuna sufuria, hata mwiko wewe unakula kwa mama. Na unataka bibi. Sasa utachukua bibi unaenda kula kwa mama. Nguo haununui, baba yako ndiye anakununulia. Sasa una expect baba yako anunue mpaka za mke yako. Bwana asifiwe sana. Weka maandalizi vizuri. Sababu you are expecting something new. Weka mambo vizuri. Na ndio hao wakasema we cannot die here. We have to begin a journey. Bwana asifiwe sana. Na kumbe Mungu alikuwa anangoja hiyo. Soma.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko
Kabla ya mapambazuko wakaondoka.
ili waende mpaka kituo cha Washami.
Waingie katika ile kituo cha Washami.
Na walipofika mwanzo wa kituo cha
Walipofika mwanzo wa hiyo kituo, kumbe fikia hapo.
kumbe hapana mtu.
The people and the demons you are fearing are not there. Mwambie jirani. Utaongea na sauti kubwa. Mwambie jirani na sauti kubwa.
The people and the demons were fearing are not there.
Wale tulikuwa pande ile ingine niliwapea ushuhuda ya ndugu yangu, my brother. Unajua huko kwetu tunaamuka mapema kwenda kulima, palilia ndizi, kahawa mapema. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu yangu ameenda kwa shamba saa 11 ameanza kulima. Saa 12 kakisa bado kako, jasho imeingia na alikuwa na kabuti. Unajua wanaamka usiku na kabuti. So akachukua panga akaenda akasimika pale na akachukua ile kabuti yake akavalisha ile panga. Mnanipata vizuri? Mnanielewa vizuri? Akachukua, ningekuwa na kitu ningeweka hii koti. But are you getting what I'm saying? So akachukua koti akavalisha ile kabuti, ile panga pale. So ikiwa hapo imesimama. Unaona sasa? Sasa yeye akaendelea kulima, analima, analima, analima. Ikifika saa 2 iko mtu amekuja kumuita sasa, lakini wamekuja kwa nyumba. So katika ile harakati amesahau koti lake na panga yake pale. Akaenda kushughulikia wageni. Wakakaa huko, wakapika chakula, wakafanya sherehe mpaka saa ikaisha, majioni giza inaingia. So wageni wameenda. So hiyo jioni akianza kurudi sasa, anatembea polepole kuingia kwa shamba, anaangalia mahali alikuwa analima, akiangalia anaona, nani huyu amekaa mahali nilikuwa nalima? Alafu unajua usiku ni very funny. Usiku ukiona vitu huoni vitu kawaida. So akijaribu kuinama hiyo koti pia ni kama inainama. Akijaribu kuinuka inuka. Nani huyu ambaye amekaa kwa shamba langu? Mwanaume mzima ameweka nduru, kujeni muone mtu kwa shamba yangu. So watu wamekuja na tochi kumulika kwenda kuona ni koti yake na panga yake inafukuza mwanaume. Bwana asifiwe sana. Koti yake na panga yake yeye mwenyewe inafukuza. The Bible says the wicked run when no one is chasing them. Unasikia hiyo? The wicked, they run themselves wakati hakuna mtu anafukuza hao. Wao wenyewe wanakimbia kwa sababu ya uoga wao, na hakuna kitu inawafukuza. Sasa huyu mwanaume akipiga nduru, hata bibi yake anaangalia huyu mzee gani huyu sasa. Napiga nduru ya koti yako tu hapo. Ikiwa umekaa karibu na mwanaume, mwambie wacha kuoga. Kuna wanaume hata nyoka ikiingia kwa nyumba wanatoroka na wacha wake hapo. Ona huyu pia aliwahi kimbia. Bwana asifiwe sana. Sisi wanaume Mungu ametupatia nafasi ya kuwa protectors kwa our ladies. Sasa wewe ukitoroka unawacha lady hapo. Sasa unatakaje? Yeye ndiye anafaa kutoroka kuache hapo. Wewe ung'ang'ane na hiyo hali. Bwana asifiwe sana. But you're not supposed to run away. Sasa unaonesha udhaifu, unyonge yako. Hata anakudharau kabisa, anasema nilioleka kwa kitu gani? Inatoroka tu. Hata mende wanaume wanatoroka. Mende na panya. Bwana asifiwe sana. So wakati Hawa wagonjwa ya ukoma walianza kutembea. The Bible says something. Soma.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari
Bwana akawasikizisha Washami kishindo kikuu cha magari ya vita.
na kishindo cha farasi,
Na kishindo cha farasi.
kama kishindo cha jeshi kubwa.
Unajua hawa ni wagonjwa wanatembea, hawana nguvu. Alafu najua hiyo ugonjwa ya leprosy ilikuwa inakata vidole. Unajua hivyo? Inakata. Sasa unabaki mtu hauna vidole, miguu inavuja damu. Hata ukitembea unatembea makini, manake nyasi zinadunga. Hiyo wakati ya watu hawana viatu. Unaelewa? Lakini ile kutembea Mungu akamultiply, ikawa ni mngurumo wa vifaru, majeshi na mabomu. Washami waliposikia wakasema hapana, maadui zetu wanakuja kutushambulia na mabomu. Angalia vifaru vile inakuja na nguvu. Nchi imetetemeka. Kumbe ni wagonjwa wangapi? Wanne. Soma.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Ahidi,
na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi.
wafalme wa Misri waje kupigana nasi.
Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado,
Wakaondoka, wakakimbia kungali giza hiyo mapambazuko,
wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa.
wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kila kitu waliokuwa nayo hapo wakawacha.
Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Walikuwa wanakimbia waponye nafsi yao. Nani anakimbiza hawa watu? Wagonjwa wanne. Anakimbiza the whole city, anakimbiza the whole land. Wagonjwa ngapi? Nne. Wale wa leprosy, watu wasiofaa. Simama juu nikwambie jambo. Simama juu nikwambie jambo, nataka kumaliza. Nataka nikwambie jambo la mwisho nikimaliza. Mungu wewe ni wa ajabu.
Wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
Na ijulikane leo kwamba upo Baba,
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
Mungu wa Eliya, kwamba upo.
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
Na ijulikane leo kwamba upo
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
Mungu wa Eliya, kwamba upo.
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
Na ijulikane kwetu kwamba upo
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
Mungu wa Eliya, kwamba upo
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
na ijulikane kwetu kwamba upo.
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
Na ijulikane leo kwamba upo
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
na ijulikane leo kwamba upo
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
Mungu wa Eliya, kwamba upo.
Mungu wa Eliya.
Sikiliza, sikiliza, baki tu hapo. Maandiko inasema hivi, wagonjwa hawa walipoanza safari, God multiplied their steps, na ikaonekana ni jeshi kuu sana. The reason why you are not succeeding, you haven't begun the journey and you haven't respected the prophecy that God declared upon your life. This is why things are not working. But I wish you could begin this journey today. Because the joy of God to see you is to see you being transformed and moving to the next level. Haiko mapenzi ya Mungu kukuona tu umebaki tu kwa level moja miaka nenda rudi. Mungu afurahii hiyo.
Na angependa kuona unabarikiwa, angependa kuona unasonga hatua ingine. Hata mimi mchungaji wako nafurahi sana nikiona unaanza kuinuliwa, unasonga. It is my joy. Lakini uko tu pale, haujulikani. Kama umeokoka vizuri ijulikani, kama unapanda network kidogo ijulikani. Yaani last year ulikuwa tu hiyo level. This year unataka tu kuwa hiyo level. Next year unataka tu kuwa hiyo level. Yaani wewe hubadiliki. Wewe ni the same yesterday, today and forever. So you are another Jesus. Mwambie jirani, you are another Jesus who doesn't change. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You need to change, brothers and sisters.
Yes.
We need to grow from one glory to another.
Mm.
But it doesn't just happen like that. You are the determining factor. You have to begin. Lazima uanze safari hiyo ili Mungu afanikishe. Walisema tutakaa hapa tufe kama wajinga, tutajaribu, tukiuawa huko ni sawa, lakini lazima tujaribu. Wakaondoka. Na wewe lazima uondoke kwa hiyo comfort zone ili Mungu abariki maisha yako. Lazima uondoke hapo, lazima, ili Mungu abariki maisha yako. Lazima uondoke hapo. So walipoanza hiyo safari, Mungu akaondoa maadui. Na maadui wanasema wanakimbia waiponye nafsi yao na hakuna mtu anafukuza. So hawa jamaa walienda wakapata chakula. Na wamekaa njaa siku nyingi, walikula kabisa mpaka vitumbo viko juu. Chapati ziko hapo, kuku ziko hapo, soda ziko hapo, wakashiba kabisa. Na wakasema hatutakuwa wapumbavu, kwetu njaa ni mingi, kumbe tubebe hii chakula tupeleke wapi? Kwetu. Wakabeba magunia ya unga, wakabeba magunia ya mchele. Sijui walitoa wapi magari ya kubeba hiyo vyakula. Wakabeba vyakula ya kutosha, wakafika nayo kwao Samaria. Let me tell you something. Sometimes unaweza kuwa na ugonjwa, hata mtu akitaka kula na wewe kwa sahani hataki, sababu anaona ugonjwa yako vipele. Kuna ugonjwa ilikuwa inaitwa vipele. Mnajua hiyo ugonjwa vipele? Inatoa toa ngozi, vinyamanyama vinatoka toka. Ugonjwa mbaya sana. Sasa mnakula ugali na mtu ako na vigonjwa ya vipele, hutaki sababu unaona hiyo. Wacha hiyo. Sasa hii ni ukoma inakata vidole. Na hao watu walitengwa wako huko. Na sasa uko na njaa. Na huyo mwenye ukoma mwenye vidole imekatika ndiye amebeba chapati analeta. Utakula chapati hapo utaangalia vidole imekatika. Watu walisahau kama hao watu ndio wale walikuwa na ukoma. Walichukua hiyo vyakula walikula na ile njaa walikula nayo, hawakuona wakoma tena, waliona muujiza ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanakudharau ni vile hauna, lakini ikipatikana watakuheshimu.
Mm. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Watakuheshimu.
Ndio.
Watakuheshimu. Sasa Biblia inasema hivi. Chakula ilipofika katika lango ya Samaria, yule akida aliyekejeli mtu wa Mungu akajitokeza kuangalia. Ile mbio watu walikuwa wanatoka nayo kule ndani kukuja kuchukua chakula, wakamsukuma akaanguka. So yeye akawa daraja ya watu kupita juu yake. Sasa chakula aliiona, na kwa vile alikejeli hakuikula, he died there. Manake mtu wa Mungu alimwambia, kwa vile umekejeli hii neno, kuona utaiona, lakini kuonja hutaonja. You will die. So he died there. So what am I saying? The words of prophecies from the mouths of the servants of God, if you cannot believe them, just leave to those who believe.
Amen.
But ukikejeli, you attract a curse upon your life.
Mm.
You get the point?
Yes.
Sababu ikiwa wewe huipokei, kuna yule anapokea tu. Ikiwa wewe hubarikiwi, kuna yule anabarikiwa tu. So live out. Mwenye anabarikiwa barikiwe, wewe enda tu na hali zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Chakula ilipatikana. And in fact, hawakuuza hiyo shekeli 2, ilikuwa free. Sababu imekuja free. Na watu walikula wakashiba. Na njaa ikafika kikomo. Na Mungu amalize njaa kwa boma lako. Na
Amen.
Amen.
Mungu amalize shida kwa boma lako. Na
Amen.
Amen.
hiyo shida yote ambayo imekusumbua miaka yote, hii leo Mungu aondoe.
Oh, yes. Amen.
Ubaki umebarikiwa.
Yes.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Ndio.